Mama White anaandika, by the way, namalizia hili neno sasa. Anasema tutakapofika mbinguni mambo matatu yatatustaajabisha. Kila mmoja atashangaa kwa sababu ya mambo mangapi kanisa? Mambo mangapi kanisa? Mambo mangapi kanisa? Jambo la kwanza, utashangaa kukuta watu ambao hukutegemea kuwakuta mbinguni. Bwana Pamaini, unadhani Stefano akimkuta Paulo mbinguni atajisikiaje? Jamaa lililokuwa limeshikilia nguo za Stefano za piga piga piga. Hafa nalikuta Yesu anasema, mcha Mungu wangu aliyevipiga vita. Kama wewe ndiye Stefano unaweza kusema hii sio mbingu niliyoitaka, mnipeleke kwingine. Tutastaajabu kukuta watu ambao tukutegemea. Imagine Uria amkute Daudi, afu Yesu aseme mimi simba wa shina la Daudi. Uria atauliza, Daudi gani unayezungumzia? Aliyeniua mimi, aliyezini na mke wangu akaniua na mimi. Tutashangaa kukuta watu ambao tukuwategemea. Ndiyo maana sikia niwaambie kanisa, hata kama unamjua mdhambi aliyeko kanisani, funga zipu mdomo wako. Haujui anavyo struggle rafiki, haujui. Tulia. Maamuzi ni ile pumzi ya mwisho anapolala mavumbini. I always say this thing. Tulia, funga mdomo, mtu msaidie kwa namna ya pekee, ila usitangaze, usiseme mimi ni mwema kuliko yeye. Haujui, tutakuwa surprised kuwakuta hao watu. Surprise ya pili, tutashangaa kutokuwakuta wale tuliowategemea tuwakute. Waliotolewa mapepo na Yuda, waliofufuliwa na Yuda, wakimkosa Yuda mbinguni. Ndio maana tuna miaka 1000 mbinguni ya kumhoji Yesu ilikuwaje. Hivi mnamjua mwanaume anaitwa Yuda? You are joking, hamjui Yuda. Lile ni jamaa lilikuwa likipita karibu na mapepo yanaanguka. Lilikuwa likifika kwa watu waliokufa, wanafufuka. Hafu asilikute. Nataka niwaambie mliojenga imani juu ya wanadamu, mtastaajabu kukuta wachungaji wengine hatuko mbinguni. Mtastaajabu kukuta watu waliokuwa na position kubwa duniani hawako mbinguni. Someni Biblia, haya sio maneno yangu, roho ya unabii nasema ni 20% tu waliokutwa kule. 20. Staajabu ya tatu, surprise ya tatu mbinguni ni wewe mwenyewe kujikuta unaingia mbinguni. Hiyo itakuwa ni surprise. Yaani sikia niwaambie, hata hapa tulipo kila mmoja anajua kabisa, anasema Yesu, hata hapa ni neema. Yaani kama mambo yako yangefunuliwa. Hivi unajua kuna wengine tunakuja kusali tu lakini tulishakata tamaa ya kwenda mbinguni. Ukievaluate matendo yako unasema ni mimi. Utastaajabu naingia mbinguni pamoja na kuzodolewa kote na kusemwa, utajikuta mbinguni rafiki. Utastaajabu. Mambo mangapi jamani? Utasema Yesu, walisema hauna upendeleo, lakini mbona kama hapo ulinipendelea Yesu? Unayajua niliyoyafanya kweli? Yesu atasema angalia video. Tangu siku ya kwanza ulioanza kuiba ambao ukawa professional mwizi, ulianzia hapa. Si wizi wa kwanza ulikomba mboga ya mama, wizi wa pili hivi, wizi ya... yote anayajua. Tutakuwa surprised kuingia mbinguni wapendwa. Na kuombea ingia kule tukaziona hizi surprise tatu. Kwa sababu ziko hivyo sasa, amebarikiwa amtegemeaye nani jamani? Ambaye amepandwa karibu na mto. Na huo mto ni nani? Ni Yesu Kristo, mto wa uzima. Utafyonza chemichemi maji yake kila itwapo leo. Utanawiri, watu watakuona kana kwamba unapita kwenye dhoruba ya kufa. Nyinyi hamjapitia majaribu. Kuna watu wana majaribu hapa, ukiambiwa akupe jaribu la kwake, wewe unakufa ndani ya siku hiyo hiyo. Na bahati mbaya tatizo la majaribu yanatofautiana. Jaribu dogo kwa Bwana Manyama, kwangu ni kubwa. Kuna mijamaa nyingine inasema ila kwa kweli dunia hii wengine wanaendekeza majaribu. Eti sigara tu, anasema hilo jaribu limemshinda. Wewe unaijua sigara vizuri? Unaijua? Kuna mwingine anasema jamani, dhambi zingine za kuendekeza. Yaani uongo, unaujua uongo vizuri. Muongo asipodanganya, asiposingizia, mdomo huwa unawasha. Lazima atafute mtu wa kumwambia. Jamani dunia imefika mbali. Utamuona tu anaunguruma tu kama keyboard mkiwa naye karibu. Kumbe anataka kuuzie wazo. Mwisho na wewe unachoka, unamwambia mama fulani, mbona umeunguruma mno? Sasa ni makubwa ya dunia. Uongo ni mtamu, waulizeni wahusika wanalijua.
Anaweza akalipa nauli akaseme uongo nara alipe daradara. Anaweza akaweka vocha aseme uongo apige simu, ila vocha ya kuhubiri